Kuelekea maadhimisho ya siku ya Sabasaba hapa YLPT tumeandaa mjadala au mdahalo wa vijana ambao unaleta pamoja vijana kutoka sehemu mbalimbali, wengine ni wanavyuo lakini wengine sio wanavyuo, lakini pia tumeleta wataalamu ama watu ambao wamebobea katika mada ambayo tutaizungumzia leo, ambayo tumeipa jina ya mahusiano na uchumi. Tumeipa mada ya uchumi na mahusiano kwa sababu Sabasaba huwa ni zaidi ya innovation, ujasiriamali, uchumi, maonyesho ya kibiashara. Kwa hiyo tumeamua kuleta mada hii ili vijana waweze kujadili kwa pamoja kwa uhuru zaidi na kutumia jukwaa hili kuweza kubadilishana ujuzi, maarifa, mbinu na mikakati mbalimbali ambayo wanaweza wakaitumia kuboresha mahusiano yao, lakini pia kuboresha uchumi zao. Kwa hiyo hebu tukawasikilize vijana kwa kina na kwa marefu, alafu baadaye tutasikia pia kutoka kwa wataalamu mbalimbali namna ambavyo tunaweza tukashape future ya vijana, lakini future ya Tanzania. Karibu sana na tufuatilie sasa hivi.
Swala ambalo linaitwa mahusiano ni swala ambalo limekuwa ni kubwa na ni pana na kuzungumzika, mara zingine huwa linaonekana halina majibu yaliyo sahihi, hasa kwenye upande wa fedha. Lakini kiuhalisia ni kwamba mahusiano kwa mimi ninavyofikiria haina uhusiano wowote ule na fedha, kwa sababu pesa ipo kivyake na mahusiano yapo kivyake. Ukishasema swala ambalo linaitwa mahusiano ni kwamba ni emotion feelings ambazo mtu anakuwa nazo kwa mtu mwingine, lakini pesa huja kutokana na mahitaji ambayo yatatokana kwenye mahusiano. Kwa mimi ninavyoona, kutoa pesa kwa sababu ya mahusiano ni anasa, kwa sababu yaani wewe kama unanipenda au tuko kwenye mahusiano, kuna uhusiano gani kati ya pesa na mahusiano yetu? Yaani yule kimsingi ni mtu wa tatu ambaye ni shetani na hatakiwi umuingize. Kwa hiyo kama uko radhi kuingia kwenye mahusiano, kuingia kwenye mahusiano, sio muhimu kuweza kuhusisha pesa, kwa sababu pesa, ukishaingiza swala la pesa, ni dhahiri unataka kutumia kama kitega uchumi kwenye mahusiano hayo. Kwa hiyo inabidi uwe specific, upo kwa lengo la kutafuta uchumi kwa sababu ya mahusiano au upo kutafuta uhusiano? Ndio inatakiwa ukifahamu hicho kitu. Lakini kimsingi mahusiano yabaki kama yalivyo. Pesa iwe ni sehemu ya kutafuta, kwa sababu mahusiano ni kitu kimoja ambacho ni cha kipekee sana. Pesa inaweza ikapotea, mahusiano yanaweza kapotea pia, lakini mahusiano ni makali hata kuliko pesa. Kwa hiyo mimi vijana nawashauri tusizipende pesa, kwa sababu hiyo ni anasa. Hata Biblia imesema atamwacha baba na mama, ataambatana na huyu aliyempenda. Wewe fikiria, unaacha familia yako na muda mwingine unaona kama haitakuwa na thamani, ila kwa yule unayeenda itakuwa na thamani. Ulichokifuata kule ni mahusiano, sio hela. Oh, uzingatie sana hilo, acheni tamaa za hela.
Yeah. Nilikuwa napitia kwenye mitandao ya kijamii leo asubuhi nikaona kuna sheria mpya ya talaka China. Tumeiona?
Yeah.
Sheria mpya ya talaka China ambayo inasema kwamba China wameanza sheria mpya za talaka ambazo zinasema mali hazitagawanywa tena kwa nusu kwa nusu.
Yes.
Kila mtu atachukua tu kile alichokinunua au alichochangia kwenye ndoa. Kama hukununua chochote, usitarajie kuondoka na mali za mwenzako.
Of course.
Cha pili, wanandoa sasa watalazimika kuhifadhi risiti ili kuthibitisha mchango wao kwenye mali. Vinahusisha pesa. Lakini inaonekana kwamba sheria hii inaungwa zaidi na mkono na wanaume kuliko wanawake. So sheria hii inalenga kupunguza talaka za kijanja ambapo watu walikuwa wanaoa au kuolewa kwa maslahi ya mali kisha kuomba talaka. So tusikie mwingine ambaye anakwenda kinyume na Rafael au ambaye ana support upande wa pili.
Nafikiri ndugu yangu hapo tuweke sawa.
Ehe.
Hapo kwenye upande wa hela, unategemea kwamba mimi nikiolewa nikutane na mwanaume hana hela kabisa au nianze naye?
Sasa hapo utajiongeza mwenyewe. Ukiingia ukute hana mkatafute wote, sababu ukimkuta akiwa nazo ina maana siku mnaachana hakuna cha pasu, yani hamna cha nusu kwa nusu.
Receipts.
Vipi nikitafuta naye afu akija kunigeuka?
Sasa hayo sijajua kwa upande wa sheria, nitajua upande wa sheria.
Basi itabidi sheria yenyewe ikuwepo kwa namna hiyo.
Okay, sawa. Sasa sisi tunasemaje? Unataka kusema kitu? Niliona uko upande wa pesa.
Wana pesa jamani, msiniangushe.
Ya vijana, sisi kama vijana tunapokuwa kwenye mahusiano, ndio mtu kwa mara ya kwanza mmekutana watu, si ndio? Mtakuwa labda vile mnaendelea kujuana. Je, huyu mwingine kiwango chake cha uchumi kipo vipi? Labda kwa mfano kama sisi vijana, kuna wengine wanafanya kazi, japokuwa mwingine yupo chuo lakini still anafanya biashara, au mwingine ndio tunategemea wazazi asilimia kubwa. Lakini kuna ile support ambayo tunapeana sisi kama vijana. Haijalishi ni kiwango gani cha uchumi ulichonacho, haijalishi. Lakini unakuta upo na mtu kwenye mahusiano, lakini haoneshi mchango wowote katika maisha yako. Labda unakuta umepata tatizo, then katika unajua kabisa labda atakuwa na kiwango fulani cha uchumi, hata kama sio kikubwa, ni kidogo tu, yaani haijalishi ni kitu gani ambacho tutakachochangia pale, lakini still hivi vitu vinashabihiana. Kwa hiyo lazima uoneshe mchango, ndio hata ushauri pia ni suala la mchango katika uchumi.
Kwa majina naitwa Stefan Jackson kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mimi kuhusu mada hii niko katika upande wa pesa. Kwa sababu gani? Niko upande wa pesa kwa sababu mkiwa kwenye mahusiano, lazima mahusiano yatahitaji matumizi, yatahitaji kupata baadhi ya vitu vya msingi ambavyo vinahitajika kwenye mahusiano. Pia hii sio kwa maoni yetu tu sisi, hata wanasaikolojia wanazungumza kwamba, kwa mfano mwanasaikolojia wetu anaitwa Abraham Maslow amezungumzia yale mahitaji ambayo ili mkiwa kwenye mahusiano, ili mtu aweze kufikia kile kiwango cha mahusiano au aweze kupata vile vitu vyote, lazima afanyeje? Lazima aweze kupata mahitaji yake yote. Kwa mfano pesa, kuna chakula, kuna malazi. Hivyo vitu vyote vinahitaji pesa. Kwa sababu tunaona kama kwa mfano hela haitokuwa au hakuna hela au uchumi utakuwa mdogo katika kwenye mahusiano. Tunazungumzia kwa mfano sasa hivi especially vijana au ambao wako kwenye uchumba, si ndio? Kama hakuna chakula, hakuna malazi, especially automatically kutakuwa na migogoro, kutakuwa na migogoro pamoja na sitofahamu baina. Kwa hiyo hela ni muhimu katika mahusiano.
Wakubwa, shikamoni na vijana wenzangu, habari za sasa hivi. Kwangu mimi nitawatoa kidogo kwenye mada na nitapenda sana kugusia swala zima la mindset, na nitaanzia na authority figures kwa sababu mada ni uchumi na mahusiano, lakini uchumi unatokana na malezi na mahusiano yanatokana na malezi, na mzizi wa malezi ndio unaotengeneza mindset yako. Kupenda pesa au kutokupenda pesa ni mindset yako. Ukiwa na mwanaume au ukiwa na mwanamke ambaye anafanya bullying, je, mzizi kwenye familia yake alifanyaje? Sasa mindset ya mtu kwa fikra zangu na kwa mafundisho ambayo nimesoma inatokana sana na authority figures. Authority figures ni nani? Babako akiwa, kama wewe ni Muislamu, basi ni yule shehe anayekufundisha. Unaona yale maneno ambayo au yale mafundisho anayokupa ndio yanayo impact hiyo mindset yako kwenye eneo la fedha na eneo la mahusiano, kwamba mwanaume unatakiwa uweje na mwanamke unatakiwa uweje. Kwa hiyo kwenye familia, authority figure wa pili ni kwenye familia yako, wazazi wako, baba yako, mama yako, shangazi zako, dada zako wadogo, mama zako wadogo. Yale utakayoyachukua kutoka kwa wazazi ndio yatakayo impact mindset. Hilo ni kundi la pili. Lakini kundi la tatu ni kundi la walimu wako, wahadhiri wa vyuo vikuu. Unaona, wale wata impact mindset yako. Je, unatakiwa play role gani? Mimi nasoma saikolojia pale chuo kikuu cha Dar es Salaam. Tumefundishwa kozi ya parenting education. Parenting education inaeleza juu ya malezi ya mtoto, lakini juu ya majukumu ya mzazi kwa huyo mtoto. Kwa hiyo ina maana hapo pia kuna mambo ambayo mtoto akifundishwa anayanyaka. Sasa vingine ni viongozi wa kidini, viongozi wa kisiasa, hao wote ni authority figure.
Sasa inategemeana na wewe ni authority figure gani ambayo umekaa naye kwa muda mrefu ame impart hiyo knowledge. Sasa tupo kwenye jamii ambayo kumetokea na mifarakano kwenye familia, na unakuta mtu, mimi kwa siku moja naangalia movie. Sasa hivi nimekuwa nikiangalia movie za Nollywood zile, kwa sababu field yangu ni psychology, kwa lazima nijifunze vitu ambavyo vinatokea kwenye jamii. Nimeangalia movie moja, baba na mama baba anampiga sana mama, na yule mtoto wa kike anashuhudia jinsi mama yake anavyopigwa. Kwa alivyokuwa akasema, mimi sitaki mume, nina pesa, nitapata tu, nitazaa na sitohitaji mume wa aina yoyote. Lakini kwa sababu ya ile trauma na alichokiona kutoka kwa authority figures wake, na mama yake alisema, alimwambia kabisa wanaume sio watu wazuri. Kwa hiyo akaibeba ile akatembea nayo maisha yake yote. Kwa hiyo kama tunataka sasa huu mjadala uende vizuri kwa fikra yangu, cha kwanza tuangalie kwenye mindset ya sisi wote hapa. Hilo ni eneo la kwanza. Lakini eneo la pili, fedha kuwa nayo au kutokuwa nayo, tunapoteza fedha kwa sababu kupoteza fedha sio shida. Hata kama ukipoteza bilioni 1 sio tatizo sana. Kufilisika sio tatizo sana, kwa sababu zipo stori za watu waliofilisika na wakarudi. Umeona? Steve Jobs alifukuzwa kwenye Apple akarudishwa. Fedha kuwa nayo au kutokuwa nayo ni matokeo ya kuwepo kwa thamani au kutokuwepo kwa thamani. Sawa sawa. Na kwenye mahusiano, kuwa na mahusiano chanya au kutokuwa na mahusiano chanya ni kuwepo au kutokuwepo kwa malezi bora ambayo mtoto aliyashuhudia kutoka mwanzoni. Sasa nianze labda kwenye eneo zima la mahusiano, ambapo siko vizuri sana kuelezea, lakini nitajitahidi kuelezea kwa kadri ninavyoelewa mimi. Mahusiano bora yanatokana na malezi ambayo mtoto aliyashuhudia akiwa mdogo. Umeona namna gani? Yani Albert Bandura, sisi tumesoma, kwa sababu nitatumia mode ya darasani, tumesoma social learning theory, na Albert Bandura anasema mtoto yoyote anajifunza kwa kuona na kwa kuimitate. Sawa sawa. Na ndio maana zamani tulikuwa watoto unaona wanacheza ile kibaba baba kimama mama. Kwa sababu gani? Wame imitate kutoka kwa nani? Kwa wazazi wao. Kwa kile walichokiimitate wanakipractice kupitia kwenye michezo yao. Umeona? Kwa kama tunataka sasa tutengeneze, kwa sababu jamii ya sasa hivi ambayo tuko nayo sisi Gen Z tayari ishaharibika. Kwa tunataka kwanza tujitengeneze sisi jamii yetu, at least tuwe kwenye mstari ulionyooka, na ile jamii inayokuja ambayo sasa ndio kama watu ambao sasa hivi wanapata watoto waanze sasa kuwa trained kwa wazazi bora, ili kesho kuwa kuna familia bora. Umeona? Hiyo ni eneo la kwanza. Lakini eneo la pili kwenye fedha, tafakari yangu au kwa fikra zangu, nafikiri kunahitajika tuwekeze zaidi kwenye rasilimali watu, training ya rasilimali watu na kufanya hiyo self investment ili fedha iweze kuja. Umeona? Kwa sababu fedha inakuja kutokana na thamani, umeona, ya mtu kwa sababu tunaangalia kwa mfano hata mpira wa miguu, unakuta Ronaldo analipwa pesa nyingi zaidi kuliko wengine kwa sababu ya ile thamani ambayo ameibeba yeye kama mchezaji. Lakini nadhani nitaungana na huyu jamaa kwamba sio lazima kuwa na mahusiano ndio uwe na fedha, unaweza usiwe na hela na bado ukawa na mahusiano bora. Mimi nadhani kwa hapo tuendelee, labda nitachangia baadaye nikiona. Nitaka tu nitoe hiyo foundation ambayo nadhani ni maoni yangu binafsi.
Naitwa Marco Robert, natokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mimi nitaenda moja kwa moja kwenye mada yetu ya leo inayohusu mahusiano bila pesa ni ndoto, si ndoto tu au uhalisia. Kwanza mimi nipo kwenye mahusiano, kwenye uhusiano. Yeah. Kama tunavyojua mahusiano yoyote yale yanahitaji feelings za mtu mmoja na mtu mwingine. Tofauti na hapo, hayo yanakuwa sio Mahusiano kabisa. It means kwamba labda unakuwa kuna kitu ambacho unakitafuta kwa huyo mtu. Umeona? It means kwamba hauendi kusettle pale kwa kuwa na malengo maybe ya hapo baadaye, inakuwa ni tofauti, kwa sababu tunavyojua uhusiano wowote ule uliokamilika unahitaji kwanza maelewano, uvumilivu pamoja na upendo. Umeona? Hapo ndipo utakaposema kwamba pesa si kitu ambayo inaweza ikafanyaje ikakufanya wewe uingie kwenye mahusiano pasipokuwa na nini, na pesa. Umeona? Kwa mfano tuchukue tu mfano mzuri, watu wanaoishi labda vijijini, wanataka niambie kwamba wote wanaoingia katika mahusiano wanatafuta watu wenye pesa.
Na mashamba tunafuga.
Sawa, hayo mashamba yanawaingizia kiasi gani cha pesa?
Ah, at least tunakula, lakini unaweza ukauza sasa ukapata hela ya kulea watoto, ya mavazi, lakini cha muhimu pesa ipo.
Hapana, yaani lazima kwanza msingi wako ni mahusiano, yaani huwezi ukaingia kwa mtu.
Sijakataa tuhusiane, lakini je, tukishahusiana tutakula hizo hisia na uaminifu na uvumilivu, lazima pesa iwepo.
No, yaani mimi sina hela, sawa, na nikamtafuta mtu hana hela, sawa,
Hapo sawa.
lakini sasa kwa ushirikiano wetu na uvumilivu wetu na makubaliano yetu haya yanaweza yakatusaidia sisi kupata kile ambacho tunafanyaje, tunakihitaji. Ndio tunataka kufanya tule, tunafanyaje? Wewe ukiingia kwenye pesa, mimi kwanza naweza nikakunyanyasa wewe, sawa sawa. Mimi nina pesa, maybe nataka labda ukinisumbua tu kidogo, na uwezo wa kutoka kwenda sehemu nyingine, kwa sababu sina hela, si ndio? Tayari inakuwa ni kama chanzo cha nini, cha usaliti. Unaona? Na kwa maana gani hiyo? Yaani wewe huwezi ukaingia kwenye, yaani sio kwamba wote wanaoingia kwenye mahusiano kwa sababu ya pesa, kwamba wote hao wawili wana nini? Wana pesa. Actually mmoja ni anakuwa hana au anayo kidogo. Umeona? Kwa sasa ikitokea sasa mmoja ameingia, na maana ameenda kwenye huo uhusiano kwa kuangalia kitu fulani, yaani apate, hisia zake ndio zimempeleka kwa huyo mtu. Kwa mfano mzuri tu mimi nimtolea watu wa vijijini, hata pia wanafunzi tupo.
Sijakataa ulivyosema, lakini mwisho wa siku hata kisaikolojia kidini tunaambiwa kwamba mwanaume akisha mzima kisaikolojia kidini tumeambiwa kwamba mwanaume lazima uwe na hela hata kama ni kidogo, yani heshima yako inaongezeka.
Sawa.
Yani mimi subiri mfano, sina mahusiano na wewe, hata kwa kile kidogo ambacho unanipa mimi kinaweza kikanifanya nikatulia, lakini baba kama hutoi chochote siwezi kutulia.
Kidini sehemu gani? Hapana, wewe inabidi uelewe. Sasa wewe unaposema dini, labda ungenikotia hata kidogo, kwa sababu yaani Biblia yenyewe inasema kwamba fedha yaani ni chanzo cha mabaya yote. Yaani yote.
Lakini pia hiyo fedha makanisa. Aha.
Sasa yani wewe, yani mindset yako hebu iweke tu vizuri.
Eh. Tunataka kuelewana.
Sawa, ndio.
Ndio nataka nikueleweshe.
Yaani mimi sawa. Yaani nakataa kabisa. Kwa sababu yani huwezi ukaniambia kwamba yani mimi nakuja kwako leo hii tuingie katika mahusiano, wewe uniambie mimi sina hela. Labda tu niamue sasa mimi mwenyewe kwamba kuna kitu nakitafuta kwako. Sawa. Sasa kama nakitafuta kwako, sawa, nitaingia tu ili nikipate.
Naomba nikuulize swali. Umeshawahi kusikia story za kwamba wababa hawana hela afu wamekimbia familia zao? So umeshawahi kusikia?
Sawa, na mimi nitakuuliza swali kwenye ile hilo swali. Hujawahi kusikia wamama wamekimbia kwenye familia za mtu ambaye maybe ameolewa na mtu tajiri afa akaikimbia familia yake?
Eh, ipo lakini alijitahidi at least kuvumilia kidogo.
Lazima pia tuangalie, je, athari zake zinaweza zikawa ni zipi? Kwa sababu kama alivyosema, kwa mfano, Yeye ana uwezo mkubwa na vitu kama hivyo. Nakumbuka, a satisfied need is not a need anymore. Siku ambayo ukimpatia anachokitaka, ina maana umechukua pesa yake kidogo, lakini yeye ameshachukua utu wako moja kwa moja, anatembea. Kwa ni vitu vya muhimu pia kuvizingatia. Yes, ngoja kwanza kwa ambao hawajazungumza, maana tumebakiwa na dakika 20 na huwezi kutoka humu kama hujazungumza hata kidogo.
Asante. Kwa majina naitwa Samuel, wakubwa zangu shikamoni, wa vijana wenzangu habari za leo. Okay. Asante, huu mjadala naona ni mrefu kidogo kuhusiana na mahusiano na uchumi. Kwanza, kitu cha kwanza inatakiwa ujue kwenye swala la mahusiano, mahusiano yenu ni kwa ajili ya nini? Unajua hapa nimeona kuna watu wengi mnazungumzia kuhusiana na mahusiano kwenye upande wa mapenzi, ila hamjastick na upande mwingine. Sasa ukisema kwenye upande wa mahusiano, mahusiano ya kawaida, mahusiano ya kawaida hayahitaji hela. Unaweza ukawa na mtu au watu, unasema mimi na huyu mtu mahusiano yangu na yeye ni kwa ajili ya kuachieve kitu fulani ambacho hiko kitu kitakuja kutusaidia kupata hela. Kwa hiyo mahusiano ni muhimu sana kuliko pesa. Ukisema kwamba unatanguliza pesa, kuna baadhi ya sehemu ambao ukawa unaenda wanasema ah, huyu mbona anatanguliza pesa kwanza. Unaweza uka break ile mahusiano yenu. Ila kwa upande wa mapenzi, mapenzi ni sawa. Unaweza ukasema kwamba okay, nimeingia kwenye mapenzi, kwa hiyo inatakiwa nimhudumie huyu mtu au labda huyu mtu anahitaji anihudumie kwa upande wa wanawake. Ila kwa upande wa kawaida uchumi, pesa sidhani kama ni key point ya
Kwa hiyo unatuunga mkono kwamba pesa ni muhimu, kuna upande wa mahusiano ya kimapenzi.
Ndio maana nikasema kwa upande wa mapenzi ni sawa, ila kwa upande wa mahusiano ya kawaida, mahusiano ya kawaida yanayotuzunguka hayahitaji pesa.
Yeah, hapo pia mimi nakuunga.
Shikamoni vijana wenzangu za saizi. Kwa majina naitwa Edina Ilomo, natokea Chuo cha Usimamizi wa Fedha. Kwa upande wangu mimi, mahusiano na uchumi ni vitu vinavyoendana. Lakini kwenye mahusiano umesema kuhusiana na makanisa wanajengea nini? Kanisa linajengea hela ndio, lakini bila ushirikiano wa watu au mahusiano ya watu wote kuungana kuchangia ile hela ya kujengea ile kanisa ni nini?
So pointi kubwa ambayo nimeichota hapa ni lengo la mahusiano linakuwa ni nini?
Ndiyo.
Mnapoingia kwenye mahusiano lengo lake hasa linakuwa ni nini? So kama alivyosema pia pale, vision pia inakuwa ni kitu cha msingi. Ukikutana na mtu ambaye hamna vision moja, hata kama ana pesa kiasi gani, unaweza usihisi kuthaminiwa, kuona upendo, wala maelewano hayataonekana. Kwa hiyo asante sana kwa kushare hiyo. Tusikie pia hapa.
Kwa majina naitwa Festo Jonas, ni mhitimu wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Dada yangu, nianze na mfano kabisa ili unielewe vizuri. Mimi na bro wangu alimaliza chuo. Alikuwa broke kabisa. Unajua broke? Lakini kuna yani ndo mchumba wake. Alikuwa si ni mtoto wa kanali sijui huko. Akatoroka, kuna kila kitu kwao. Akatoroka, akaja kwa bro pale. Yaani wakawa wanakula nyumbani. Kile kinachopatikana anakula hicho hicho. Kaacha kwa magari huko. Si umenielewa? Kwa hiyo kwenye mahusiano sio pesa.
Tunaomba kujua kwa upande gani?
Eh? Ah, mimi nipo kwenye mahusiano.
Na sawa sawa.
Mahusiano ni mawasiliano yakiwa mazuri tu. Ndio mahusiano kwa.
Nzuri heo.
Eh? Ah.
Nzuri.
Ah, hela kwani bro wangu mimi kwa nampa hela? Yule dada kaacha kwa mandinga kule. Aliacha ndinga.
Most of us vijana hatuamini katika working together and bring together kitu kwenye meza. Lakini kutokana sasa na tamaa zetu ndo utakuta mtu ameenda kwa mtu ambaye kaishaendelea kiuchumi, kwa sababu anajua ata provide everything anachotaka. Mimi nataka nywele mpya, atampa hela.
Mwanachuo anambia mimi nataka nywele mpya, anambia nisubirie subirie, yani mpaka na yeye atoke aende akaombe kwa mzazi. Unaona? Yeye mwenyewe bado anakuwa yani anaprovidiwa kwa sababu ya mahusiano yake na mzazi. Sasa mimi hapa kwa upande wangu naona uchumi, yani hela lazima iwepo kwenye mahusiano yoyote. Yani hata ukiangalia baba na watoto wake, mama na watoto wake, baba akirudi nyumbani anapoleta labda tuseme matunda kila siku, yani ile utaona hata nguvu ya watoto wanapoenda kumhug ni tofauti na mama ambaye tuseme anatoka kila siku anaenda tu anarudi alete hata pipi. Yani kuna namna utaona. Hayo ni mawazo yangu kwa upande wangu.
Sawa, kama kuna mwenye swali unaweza ukapinga hoja pia. Kama kuna mtu ana swali unaweza ukapinga hoja. Rafael, unataka kusemaje?
Kwa upande wangu mimi naweza nikasema there is no free lunch around. Yaani hakuna chakula tu ambacho umekikuta pale mezani mtu mmoja lazima amekilipia. Ukiwa na pesa, naweza nikasema with money you can buy a house. Lakini hauwezi ukanunua makazi. Yaani with money you can have insurance but not good health. With money you can have a clock but not time. With money you can have a bed but not sleep. With money you can have a companionship but not love. So kila kitu ambacho kinaitwa pesa kinaweza ikanunua kila kitu. Ndio uje uamini kuwa pesa haina nguvu kwenye kila kitu. Kuna watu ambao wana pesa lakini ili wapate usingizi wanakunywa mawiski, wanavuta bangi ili wapate usingizi. Kwa sababu gani? Ya emotion feelings. Kitu ambacho kinaitwa mahusiano ni kitu kimoja kibaya sana. Unaweza ukawa na rafiki yako ghafla akaku break up, yani mkaachana. Feelings ambazo utakuwa nazo ni tofauti na ukipoteza pesa, kwa sababu utasema, kesho naweza nikaipata. Kwa sababu ya nini? Ya uwezo ambao unaweza ukautafuta. Lakini kumtafuta mtu ambaye unamwamini na ulimthamini ukampoteza kwa wakati huo, itachukua muda mrefu sana kuweza kumpata mtu ambaye analingana namna ile. Kwa hiyo naweza nikasema pesa ni sehemu katika maisha, ila sio maisha ya binadamu, kwa sababu uhusiano wako wewe na mama yako ni tofauti na ukiwa na pesa. Mama yako bado utamvalue vile vile. Pesa haina thamani yoyote ile juu ya utu. Kuna mtu amezungumzia sijui ya familia, sijui kuprovide kila kitu. Mimi naweza nikakuuliza kitu kimoja. Mara nyingi wanawake huwa mnasema tu mimi nipatiwe kitu fulani, lakini nikikuuliza ni kitu gani ambacho una provide? Nimekuja kwenye mapenzi sasa, kwenye mahusiano ya kimapenzi. Ni kitu gani ambacho wewe unakiprovide zaidi mkiwa kwenye mahusiano, wewe kama mwanamke? Kitu kikubwa ambacho unakiprovide ni kitu gani? Utakuta ni hamna kitu, lakini wewe unaamini, okay, nijibu tu.
Naweza kujibu. Naweza kujibu hilo swali kama ambavyo the moment mahusiano yamevunjika, zile hisia ndizo zinazokuumiza, si ndio? Umekuwa kwenye maisha yangu mimi, nimekupa amani wewe mwanaume, nimekupa utulivu, nimekupa upendo, utii na unyenyekevu. Hivyo havitoshi kunipatia mimi haki ya kunituza kila siku.
Ndio maana hata Biblia yenyewe imesema mwanamke lazima amheshimu mwanaume. Kwa hiyo hiyo ni tunaita sawa sawa na kujibu. Hiyo inaitwa womanhood. Hiyo ni tabia ya kila mwanamke, sio wewe tu. Amani inaweza nikaipata hata kwa mama. Kwa hiyo sio kusema amani ambayo unanipa wewe ni ina utofauti mkubwa sana na nini na amani ambayo nitaipata kwa mama yangu. Sawa, au kwa dada yangu. Wewe kitu ambacho nakifanya ni kukamilisha kile Mungu alichokuwa amekiagiza, womanhood, asili yako wewe kama mwanaume. Ila kimsingi wanaume wengi tunaingia kwenye majukumu ya wazazi ambayo kuna vitu vingine tutavipata laana. Unaingia majukumu ambayo hayakufai, unaanza kumtunza mtoto wa mtu. Huyo mtoto wa mtu unajua thamani ya huyo mzazi wake anaifikiriaje?
Haya, sasa naona mikono imekuwa mingi manake. Hiyo ilikuwa nzuri. Nitaanza na Faith, alafu then nitatengeneza mic huku. Usiongeze zaidi ya dakika moja.
Okay. Cha kwanza, wakubwa zangu shikamoni, vijana zangu mambo zenu. Anyway, huyu amesema kwamba, oh, sorry. Mstari wa Biblia unasema kwamba enyi wanaume, enyi wanawake watieni waume zenu, si ndio? Sasa amequote verse ambayo ina support argument yake. So to be fair, na mimi nimetafuta ambayo ina support our argument. Waefeso 5:25, enyi wanaume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyopenda kanisa akijitoa kwa ajili yake. Petro 3:7, Kadhalika nyinyi wanaume kaeni na wake zenu kwa ajili na kuwapa heshima kama chombo kisicho na nguvu, kama warithi pamoja nanyi na neema ya uzima, kusudi maombi yenu yasizuiliwe. Ukitutunza hata Mungu anasikia maombi yako kwa nguvu zaidi. Wakolosai 3:19. Enyi wanaume pendeni wake zenu, wala msiwe na uchungu mioyoni mwenu juu yao. Na mwisho Timotheo wa kwanza 5:8, lakini mtu awaye yote asipowatunza walio wake, hasa wale wa nyumbani mwake, ameikana imani yake, naye ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. With that said, I would like to rest my case.
Ni tayari fikra zetu zimeshajengwa kwamba yani mwanamke atakuwa ni yani ni kama yani mwanaume yeye ndo anakuwa provider, yani anakuwa ni mtoaji mkuu katika mahusiano na hata katika familia. Sasa kwa mfano kama jamii sasa ikaanza sasa kutuletea elimu na kujua ni namna gani ambavyo jamii inatakiwa iwe ina ule ushirikiano baina ya pande zote mbili katika uhusiano. Haijalishi ni uhusiano wa namna gani, lakini kuwe na huo ushirikiano. Tukisema kwamba vile kwamba mwanaume yeye ndo anatakiwa awe mtoaji mkuu, hapo lazima pia sisi vijana tutakuwa tunafikiria hivyo kwamba mwanaume ni lazima uweze kuprovide katika yule mtu ambao una uhusiano naye. Lakini tukija labda tukaletewa elimu kwamba watu wote kwa pamoja, mshirikiano wote kwa pamoja, na muwe wote mna, yani yule alichonacho na mimi nilichonacho tunakijumuisha pamoja, tunafanya mikakati kwamba hapa tufanye hiki, hapa tufanye hiki. Hicho kitaleta ushirikiano mzuri. Lakini kama tukiendeleza na ile fikra kwamba mwanaume ndo atakuwa the most provider katika familia, hapo yani lazima wanawake watabaki kwamba mwanaume ni lazima uweze kumprovide na kumhudumia katika mahitaji yake yote.
Kabla hamjafika hapa, tutakuwa tunaita wazazi au wataalamu wetu mmoja baada ya mwingine atakuja hapa kama nilivyosema mimi, ndio atajibu maswali yake hapa. So naomba Mama Priska unajiandaa kwa sababu utaanza wewe. Yeah, sasa tupashe. Pasha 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 choma. Choma. Thank you so much. Tunakwenda kusikiliza sasa dakika 4 tu paswali. Karibu sana.
Asante sana. Za mchana. Nimefurahi sana kuwa kwenye huu mdahalo. Kwanza nimejifunza kwenu zaidi kwa sababu sisi ni wale wazee wa zamani kidogo. Kwa hiyo mambo yamebadilika, utandawazi una mambo mengi, lakini pia kuna vitu ambavyo ni values na ni misingi katika maisha ambavyo huwa havibadiliki au principles in life. Maneno ya Kiswahili nadhani tunaweza kuchanganya. Kwa hiyo nadhani jambo la kwanza ambalo nataka yani niliweke vizuri kuhusu uchumi na kuhusu mahusiano. Yeah. Uchumi ni uwezo wa kuzalisha, kusambaza, kutumia na yani around that ndio uchumi unatengenezwa. Mahusiano ni katika nyanja zote za huo uchumi. Kwa hiyo huwezi ukazungumzia uchumi ukaacha mahusiano. Huwezi ukazungumzia mahusiano ukaacha uchumi. Vinategemeana, na kimoja kikiwa chini kinafanya kingine nacho kisiwe vizuri. Lakini kwa ajili yenu vijana na sisi ambao tuko hapa, kuna misingi ya maisha ambayo baada ya kuwa na hiyo misingi ya maisha na jinsi ya kutengeneza values wewe kama kijana, kama kijana wa Kitanzania, namna unatakiwa uwe, ili ikifika hiyo level ya kuhusiana kwenye different levels, then inakusaidia kutengeneza uchumi wako. Naona. Kwa hiyo hili swali ni zuri, athari zinazotokana na ukosefu na nini ni swali zuri, lakini nitakapozungumza naomba majibu yatoke kwenye, yani yaingie kwenye hili swala kama lilivyo, na pia hivi vipengele vyote hapa vya uongozi, mahusiano, afya vitakuwa vimekava hivi vitu vyote. Kwa hiyo mi nasema kwanza, jinsi ya kujenga jina lako katika jamii. Wewe kama kijana, unapokuwa kwenye jamii Na namna inabidi utengeneze jina. Haya mambo ya kwamba nilitoka nyumbani, wazazi wangu walikuwa sijui walevi, sijui baba yangu alikuwa anapenda kuwa na mahusiano mengi, sikufundishwa hiki, sikufanywa. Sasa umeshakuwa kijana, tengeneza sasa. Baba au mama alikosea, una wajibu kama kijana kuanza kutengeneza jina lako. Kwa mfano vijana wanategemewa kuchukua yale majina ya familia. Kwa mfano ukiwa unaitwa labda Patrick Mombek. Hivi ni Mombek yupi wewe? Si mara nyingi unaulizwa hivyo. Au ni Mushi gani wewe? Ni kwa sababu lile jina unalipata wewe sasa. Hii sio issue tena ya baba yako na nani. Kwa hiyo unapokuwa kwenye jamii lazima ukumbuke kwamba kutengeneza jina ndio kutakako kutafutia connection baadaye ya kiuchumi na kimahusiano. Kwa hiyo tengeneza uwezo wako wa kuhusiana na watu, tengeneza namna ambayo unaweza kuwa na uchumi wako, kwa sababu mimi nakupaje kazi? Maanake mnang'ang'ania tu watu wote wanaopata kazi wana connections. Huyu ana connect na huyu, ndio maana huyu baba yake alikuwa nani? Inawezekana kabisa nikakupa kazi, lakini kwa sababu ya jinsi ambavyo hujajenga zile values ndani yako ushindwe kuifanya hiyo kazi. Na huyu mtu mwingine ambaye alipewa sio kwa sababu tu alikuwa na hiyo connection babake amemconnect, ni kwa sababu ule uwezo tayari ameujenga wa. Kwa hiyo kama ambavyo mko chuo, mahusiano yenu na maprofesa na lecturers wanajua mtoto gani mzuri, unaweza ukamtuma kitu akafanya, kijana gani sio mzuri. Nyumbani pia kwenye jamii tuna jumuiya za kama kanisani, tuna jumuiya za misikitini, tunajua watoto gani waadilifu na ambao sio waadilifu. Kwa hiyo jitahidi kujenga jina, kitu cha kwanza, safisha jina lako, jenga jina lako. Swala la pili ni uadilifu na uaminifu. Lazima uwe mwaminifu. Kwa hiyo haya mambo mengine ya kufika kuwa na mahusiano ya kimapenzi, mahusiano ya kibiashara, mahusiano ya labda ya kifedha, mahusiano sijui kanisani, yote yanakuja kwenye uadilifu na uaminifu. Kwa nini anaitwaga fulani kwa ajili ya vitu fulani? Kwa nini haitwi fulani kwenye vitu fulani? Hivi kwa nini anaweza akatajwa tu mtu, mweka hazina wetu awe fulani. Hapana jamani, John hawezi. Yaani ghafla kila mtu hataki uwe mweka hazina. Kwa hiyo uadilifu na uaminifu unaenda mbali, kwa sababu pia itakapofika muda ambao unatakiwa kupewa jambo la kiuchumi la kulijenga au la kulisimamia, inabidi uwe na uwezo. Sawa? Jambo la tatu, nyie vijana sasa hivi kuna namna mna kauvivu kuingia kwenye shughuli za kijamii. Yaani bado unaenda misiba unawatafuta vijana labda wadogo wadogo, njooni basi huko hata kubeba mwili hawapo. Yaani ule muda wa msiba nyie ndio mmelala. Kanisani wanahitaji sijui huduma gani, hampo, bado wazee ndo wanafanya hizo kazi. Kwa hiyo tunapoendelea kukuona kwenye hayo maeneo ndio tunaanza kuangalia hata mtu akija akasema mwanangu anaolewa na fulani, yule Peter kale kavivu kavivu, yani ndio sifa ya kwanza. Mwanangu binti yangu sasa hivi sio anataka yule, yani hata hatujawahi kumuona kwenye shughuli yoyote kwa kweli, haujulikani uko wapi. Haya, hiyo connection ikitokea huko inakotokea itakukuta wewe wapi sasa? Ya? Kwa hiyo hizi connection usiangalie sana utapata wapi favor from outside. Angalia jinsi ambavyo unaweza ukajitengeneza wewe ukawa ndio material bora ya kupewa hiyo connection. Kwa hiyo mahusiano, uchumi vinaenda sambamba. Vyote ni vya muhimu na vyote inabidi vibalance. Nadhani nitakuwa nimejibu maswali yote mawili. Yeah, asante.
Tunamwomba Hemed kwanza tusalimie, alafu pia tutakuuliza, tutaomba tujibie tu swali moja.
Na ilikuwa linataka je, pesa inaweza kukufanya ukayapata mahusiano yaliyo sahihi au naomba nichague la pili. Sawa, kwamba pesa inaweza ikakufanya uwe na mahusiano sahihi au bora. Ni swali tricky kiukweli, kwa sababu kwenye uhalisia wa maisha tunahitaji vitu vyote. Yaani ukiwa na mahusiano peke yake bila pesa kuna changamoto, lakini ukiwa na pesa peke yake bila mahusiano kuna changamoto. Na tuna mifano, si ndio? Kwa mfano Kipindi mimi nasoma, tunatoka kufanya maandalizi ya UE. Tunatoka darasani, tuna zetu mtaani. Ni mimi na rafiki yangu na mpenzi wake. Tuko njiani, mvua ikawa inanyesha. Mvua kweli kweli. Sasa tuko na mtoto wa kike, hatuna hata, yani hakuna labda usafiri, yani katokea jamaa mwingine na usafiri wake. Alafu alivyotukaribia vioo, akasema, nyinyi jamaa vipi bwana, mbona mnamtesa mrembo huyo? Umeona? Kaangaliana na jamaa wangu kwa amedharau ama yani jamaa huyo. Mbona tumjibu, akamuuliza yule mdada, mrembo vipi, naweza nikakusogeza? Hawa jamaa wanarombana. Sawa? Dada akamwangalia jamaa wake, mvua na wadada nywele zao hizi, si ndio? Sasa nywele kasuka 30,000 wewe labda kwa mfano, sio? Amejilipia mwenyewe. Dada akapanda ile lift. Sawa? Kwa mwanzo na mwisho wale kukutana tena pale. Yale mahusiano yalivunjika. Kwa hiyo hoja ina support upande wa dada, si ndio, kwamba mahusiano bila hela. Lakini mfano mwingine, tajiri namba 1 duniani kwa sasa, current statistics ni nani? Ndoa yake mbili chali. Alioa ndoa ya kwanza ikavunjika. Alioa ndoa ya pili ikavunjika. Tu kianalyze situation. Jamaa ana kila kitu, ni namba 1 duniani kwa utajiri. Yaani anaweza akampa chochote. Akisema ukakae sayari nyingine nje ya hii dunia anaweza, lakini ndoa zake mbili zote chali. Kwa hiyo tunachohitaji ni nini? Tunahitaji jitihada, tunahitaji malengo ya pamoja, si ndio? Kwamba tukiwa na mahusiano ambayo ni bora, mahusiano bora yanajengwa pamoja na kuwa na ndoto za pamoja, malengo ya pamoja, kushirikishana, kuwasiliana, uwazi, lakini pia kukosoana pale ambapo mmoja anakuwa anaenda tofauti. Nadhani hii ni bora zaidi kuliko kuangalia chochote kati ya hivi, kwa sababu ni two phases of the same coin. Sawa, yani huwezi ukailaza huko ukailaza huko. Kwa hiyo nadhani kwa kifupi, sio mtaalamu sana wa mahusiano, lakini kwa kifupi na mimi naweza kuchangia hivyo. Asanteni.
Sema naomba kuelewa. Sasa hii ni mahusiano ya zama hizi. Naomba kuelewa kwa nini mahusiano mengi yasiyo na pesa hayadumu? Kwa nini mahusiano mengi ya wasio na pesa hayadumu?
Na nimshukuru pia Mungu sana kwa ajili ya mkurugenzi wa YLPT kwa kunikaribisha katika hafla hii nzuri na yenye thamani kubwa sana. Nimemshukuru Mungu sana kwa ajili ya hayo ambayo nimeyasikia. Kweli vijana nadhani mnayo mambo ambayo yanahitaji kusikilizwa. Msije mkajidharau, sawa? Msije mkajidharau mkaanza kujipiga. Na mahali ambapo unajifunza ni pale ambapo unatoa. Ukitoa utajifunza. Na nimeguswa sana na mambo mengi yalikuwa yakitokea hapa. Kwa kweli amezungumza mambo mazuri, hata mimi simuona nimeandika notes hapa. Mimi kwa ajili ya muda niseme tu kwamba notes nilizoziandika hapa ya kwanza kabisa ni mapenzi ni kama yameelekezwa kwenye mahusiano.
Samahani.
Ndio.
Wewe utakuwa na muda wako pamoja na Mama Grace kwa ajili ya kusema level yote ambayo umeyasikia. Kwa sasa hivi naomba kwa dakika 4 kujibu swali letu tu basi.
Okay.
Ambalo nasema kuelewa kwa nini mahusiano yasiyo na kuwa na pesa hayadumu.
Ambalo linasema Okay, basi na kuambia kwamba swala hilo linavyosomeka linaweka misingi ya mapenzi katika fedha. Ndivyo linavyosomeka. Alafu fedha inaonekana kwamba ni kila kitu. Bila fedha haiwezekani. Inaonekana basi kwamba ili mahusiano yadumu lazima fedha iwepo. Hizo ni myths. Tangulia kabisa kusema kwamba hizo ni nini? Ni myths. Mahusiano ni nini? Ndio maneno ya msingi hayo, si ndio? Mahusiano, alafu fedha, Alafu swala ya si ndio? Hayo ndio maneno lazima tuyaangalie. Wakati unaangalia vitu kama hivi, unanyambulisha vile vitu ambavyo ni msingi. Mahusiano, maneno machache, mahusiano ni ile harakati watu kuhusiana katika mambo fulani fulani. Ni ile fursa ambayo wewe unaipata kukaa na, nadhani asilimia kubwa hapa ni fursa ile unapata kukaa na yule ambaye uko karibu naye kujadiliana jambo fulani. Hapo mnajenga mahusiano juu ya, si ndio? Lazima kuwe na lengo linalowafanya mnakaribiana. Kwa hiyo kile ambacho mnafanya kwa pamoja mnakuta kwamba nini kinawajengea mahusiano. Sasa nilipata picha wakati ninawasikiliza hapa na hata swala lilivyokuja na nilivyoambiwa uzungumzie hilo, nilipata picha kwamba mahusiano haya yanayozungumzwa hapa yanaendea kwenye kujenga mahusiano ya kimapenzi hadi uchumba hadi ndoa. Ndio picha niliyoipata. Sasa kama ndiyo maana yenyewe ya swala hili, ina maana ya kwamba pesa imefanywa ndiyo njia ya kuweza kutengeneza mahusiano hayo yanapeleka kwenye ndoa. Na kwa misingi hiyo, hiyo ndoa itajengwa kwenye, na hayo mahusiano yatajengwa kwenye mchanga. Unanipata? Hayo mahusiano yatakaa ni nyumba inayojengwa kwenye nini? Kwenye mchanga. Na matatizo yatakapotokea, fedha zitakapokuwa imepunguka kidogo, hiyo nyumba itafanya nini? Itayeyuka. Sasa kama tunataka tujenge na mifano mizuri hapa, Elon Musk ametajwa hapa, Bill Gates mwenyewe ukimuuliza masuala yake ndio hivyo hivyo. Hapa katika jamii yetu, ngoja niwaambie kwamba kuna vijana ambao ninawafahamu wenye hadhi tosha, ndoa kwa mamilioni, yani ile harusi ile imeandaliwa kwa mamilioni ya kutosha, mpaka 45 mpaka 45 30. Send off yenyewe peke yake imekwenda kwenye 60 na kitu huko milioni. Unaona, ndoa ile imekaa miezi hii mitatu, imekaa, imekosa nini? Je, ni fedha imekosekana au vipi? Ukiwauliza sasa hivi wana mishahara yao mizuri kweli kweli, wana fedha za kueleweka. Hata nakumbuka wakati ule tunajadiliana juu ya mipango ya sherehe ile, tukasema kwamba hivi vinywaji kubwa sana na zawadi imekuwa ni ndogo sana. Mabadiliko yakafanyika pale, fedha ikawa kubwa ya nini? Ya zawadi badala ya vinywaji. Unapata hiyo picha? Kwa hiyo fedha haiwezi kwenda kuweka msingi wa nini? Wa mahusiano ambayo zungumzia hapa sasa hivi. Na kwa muktadha wa muda naomba niseme kwenu kwamba ili tuweze kutengeneza mahusiano yanayoeleweka, kwanza ujitambue kwamba wewe ni nani. Kuna tatizo kubwa sana sasa hivi, identity crisis. Na hii ni mnasikitika kwa sababu yamezunguka, kuna waliotaja hapa, umetoka wapi wewe? Ni familia gani umetoka? Unanipata? Ni kabila gani umetoka? Unanipata hiyo? Na ulipozaliwa katika ile familia umelelewaje? Nani shangazi, mjomba, dada, wale baba na mama walizungumza nini hapo nyumbani? Na shuleni huko mliko unasikiliza nini? Unahusiana na nani? Unabeba nini? Hayo yanakufanya wewe identity yako itambulikane. Kuna jibu lililotangulia hapa mmeambiwa kwamba jitengeneze wewe, na kujitengeneza wewe ujitambue kwamba wewe ni nani. Hilo ni la msingi sana. Ukishajitambua wewe ni nani, ni kwamba utajua kwamba hapa una kusudi gani la wewe kuwepo hapa na unaenda wapi. Na katika hayo sasa itakubidi wewe ujue kwamba nina uhusiano asije avuruge safari ya hii inayokwenda hii. Unanipata? Kwa hiyo kama safari itegemeana na pesa unazozipokea au unavyo Inategemeana na fedha. Na naomba nikwambie kwamba fedha itakapokuwa imekosekana inafanya nini? Haribu safari nzima ya maisha, na hiyo ni hatari sana. Kuna mtu na ni mtaalamu mmoja, naomba mkamsome, Maslow, ameonyesha kwa undani kabisa mahusiano na mahitaji ya mwanadamu yanakuwa ni mahitaji gani, na haya mnayoyazungumzia hapa ya kimahusiano yanaendeana sana na mahitaji ya msingi ya mwanadamu. Mahitaji ya msingi ya mwanadamu ni mengi. Mimi ngoja niweke katika makundi mawili. La kwanza ni yale ya nje yanayoonekana. Si mmeona wote mmevaa vizuri hapa? Si unaona? Hayo ni mambo ya nje hayo. Yaani vile unavyoonekana, mavazi. Si mmekula wote asubuhi, hata kama huja, lakini mchana hapa tena mmetangaziwa lazima mle, si ndio? Mtapewa chakula. Jambo la pili hilo. Mavazi, chakula, unapata. Hivyo ni vya nini? Vitu vya msingi hivyo. Alafu jambo lingine, pa kukaa ya nje. Hayo yanahitaji, si mambo ambayo lazima yanahitaji fedha hayo, si ndio? Lazima hayo mambo yanahitaji fedha, lakini je, yanatosheleza kwenye mahusiano? La hasha. Kuna mambo ya ndani, mambo ya msingi sana ya mwanadamu, mambo ya ndani. Mambo ya ndani ya msingi ni upendo, uthamini na usalama. Ukijikuta kwamba unajisikia kuthaminiwa, ukakuta kwamba umependwa, tabia yako itaendana na wale wanaokupa upendo, wanaokupa usalama na uthamini. Pata. Kwa misingi hiyo, mahitaji makubwa ambayo ni ya lazima sana kwenye mahusiano hayo ya chakula, ya malazi na usalama, haya ambayo ni ya upendo, haya ni ya muhimu sana. Haya ambayo yanatoka ndani ili yawezeshe kupata chakula, ili yawezeshe kupata malazi, ili yawezeshe kupata nini? Mahali pazuri pa kuishi. Si lazima tupate fedha jamani. Kwa maneno mengine basi, ukiwa na imani peke yake haifanyi nini? Haitoshelezi. Ukiwa na hapa mmesoma soma maneno hapa ya kibiblia hapa, na mimi ngoja niwaongezee katika Biblia. Unahitaji imani, na ngoja niwaonyeshe kwamba unahitaji imani itakayoendana na utaua, yani utu wema, usafi wa maisha. Unanipata? Usafi wa maisha, upendano wa ndugu, na upendano wa ndugu unaenda kwenye upendo. Nasikitika sasa hapa kwenye upendo hapa ndipo ninyi mmechukua masuala ya mawazo makubwa mengi yanaenda kwenye ngono. Ndio mahusiano ambayo mnazungumzia hapa. Si mmesikia hapa nani mjadala mkubwa uliotokea hapa kwamba mimi sasa mimi nina kila kitu, mawazo mengi yanayokupa kila kitu, pamoja na kwamba ametamka nani heshima na amani na kuthaminiwa ni nini, lakini mawazo mengi yanaendea wapi? Yanaendea kwenye masuala ya ngono, na hatimaye utakuta kwamba zile fedha zinazozungumziwa lazima zije kwenye mahusiano zinaendea kama kumlipa huyu. Unaona? Sasa kwa misingi hiyo karibu kabisa nzima ya mahusiano na uhitaji wa zile nyenzo za kutengeneza mahusiano. Mnanipata? Kwa misingi hiyo hapo hapo kwenye maneno haya kwa unani, ukiwa na mambo haya, imani, utaua, utu wema, una tabia ambayo inasomeka kwamba ni nzuri, hautakuwa mvivu. Unaona? Sio mwanamke peke yake au sio mwanamume peke yake. Si mtahitaji chakula jamani? Si mtahitaji kuvaa jamani? Sasa utavaa bila kufanya kazi, bila kupata fedha. Fedha utaipataje? Si lazima uifanyie kazi. Kwa hiyo lazima utoe jasho. Na neno la Mungu linatuambia kwamba wakati ukiwa na imani na utaua na utu wema, upendano wa ndugu, mahusiano ni mazuri, hamtakuwa wavivu. Hiyo inakuwa ni miti. Lakini mahusiano yanayotoka katika ndani ya mtu yanayojenga uwiano, harmony. Si nimekuambia shalom hapa. Maana ya shalom nini? Ni kila kitu kimekaa katika muktadha unaostahili. Na utakuta kwamba kuna amani na furaha, kuna kusikilizana, Kuna kukubaliana kwamba jambo hili liende hivi. Hata hapo katika mahusiano hayo nafikiria ndio mlio nayo katika mzingo wa maisha sasa hivi, itabidi kama kweli mnataka amani, itabidi mpatane kwamba kwa kweli mimi nina nini, nahitaji kutengeneza nywele, kiatu, kwamba mwenzako ana uwezo na yeye kufanya nini, wa kukupa hicho kiatu au kukupa nani hizo nywele, si ndio? Na wewe ambaye unatafuta uhusiano na huyu mwanamke, usiutafute muktadha wa nini, wa mahusiano, na ndio mahusiano ya jamii katika jamii yetu sasa hivi yamefanya nini? Yameharibika. Lakini mahusiano kwa ujumla hayalazimiki yawe yale ambayo yanaendeana kwenye mahusiano ya mpaka kwenye kitanda. Ni mahusiano ambayo yanajenga jamii. Kujenga jamii kunahitaji nyenzo zote, na nyenzo zote zitapatikana wakati kila mmoja anafanya wajibu wake. Nadhani hiyo itosheleze.
Shukuru sana kupata hii nafasi ya kufanya hii summary ya mwisho katika mjadala huu, na wenzangu wametangulia kuongea sana hapa mambo mengi mazuri, na nadhani ni kama wamesummarize kwa kweli kwa jinsi ambavyo nimesikiliza. Lakini pia niwapongeze vijana, mko vizuri. Hebu tujipigie makofi, mko vizuri sana. Nimesikiliza hapa nondo zilizotolewa sio za kitoto. Mmefanya vizuri sana. Lakini kama ada na kama ilivyo, tumesema sisi ni watu wazima, tumewatangulia kidogo kwenye utu uzima huku, tumepita kwenye maisha ya ujana mengi, lakini kusema ukweli enzi zetu haya yanayozungumzwa hapa ambayo ninasikia tafsiri zinazoendelea hapa haikuwa hivi kabisa. Yaani hata nimeshangaa kwamba kumbe kuna kutunzana huku. Kwamba yani kama unanipenda yani lazima unitunze, na hii ndio dhana tunayoiona vyuoni, na imenipa mashaka makubwa kwamba kumbe mambo yenyewe ndio yalivyo sasa. Wakati wa enzi zetu sisi hivi vitu havikuwepo kabisa, tena tulikuwa tunaaswa kabisa. Yaani unahusiana na kijana, hiyo dhana ya kutunzana au kupeana zawadi ni kitu ambacho kilikuwa cha mwisho almost. Hata mafundisho tulikuwa tunapewa yalikuwa tofauti sana na ambacho nakisikia leo hapa, kwamba sisi ilikuwa ni zaidi kuheshimiana sana sana kwenye discussions, kama ni chuo, kwenye discussions zenu huko, na kupeana muda wa kufahamiana, urafiki ule ambao ulikuwa hatija. Hivyo ndio vitu ambavyo sisi kwenye wakati wetu tulikuwa tunaviona. Lakini sasa hivi tukisikiliza tena tunasikia kuna wengine mpaka wanagombana, wengine wanagombania waume za watu huko vyuoni. Si mmeyasikia jamani, mmeyaona? Hii inaanza kutupa wasiwasi, na leo nimesikia vizuri hapa kwamba oh, kumbe kutunzana ndio kunaendelea, ndio maana watu hata wanafika mahali wanagombana, vurugu. Na mimi ni mmoja wapo wa wale watu ambao siku hizi ninapokea sana simu za vijana ambao wanafahamu na toa maushauri huko vyuoni. Kuna vurugu kubwa sana. Hata jana tu nilikuwa naongea na baadhi ya watu vijana wanaonipigia kuuliza mambo mengi, na huwa ninafanya vipindi kwenye media wakati mwingine, kwa hiyo wananifahamu. Kwa hiyo mara nyingine unapigiwa simu vyuoni wanagombana. Nimeshangaa sana. Lakini mojawapo ya mambo ya msingi ambayo mimi nimeyaona kwamba katika kizazi hiki inatugharimu ni kukosa priorities, kukosa vipaumbele. Hii nimeona ni changamoto kubwa. Na ngoja niiseme hapa kwamba nadhani shida kubwa sana tulionayo katika nyinyi majenzi na vijana wa sasa hivi ni kukosa vipaumbele. Kujua kwamba sasa hivi natakiwa nifanye nini. Ndio hiyo alichosema, kujitambua kwamba hivi mimi hapa nilipo natakiwa nifanye nini. Sasa hivi watu wanataka Wakianza wakiwa chuoni waishi kama mke na mme, kitu ambacho hakipo. Nyie ni wanafunzi. Sasa kama nyie ni wanafunzi, lazima vipaumbele vyenu viende katika kufanya yale mambo ya kishule, ya kiwanafunzi. Na mkifanya hivyo itawasaidia sana, maana utamaliza kusoma, baadaye itaingia kipaumbele kingine labda cha mahusiano, utaingia kwenye mahusiano ambayo ni mazuri tu. Unaweza ukawa na rafiki yako, lakini sio kwenye mambo ya kutaka kutunzana, mambo ya ndoa, mambo ya nini. Mkishaingia huko mkaprioritize hivyo vitu, lazima kimoja kitashinda kingine. Kwa hiyo lazima muwe na vipaumbele vya maana vya wakati huo, kwamba sisi sasa hivi ni wanafunzi. Kwa hiyo kama sisi ni wanafunzi tunaangalia mambo ya masomo. Hivi kuna mtu ambaye anajua ni mwanafunzi asiyejua kwamba mwanafunzi mwenzake anapokea boom na boom lina budget? Kuna mtu asiyejua hicho? Why should you have some expectations kwamba nikiwa na boyfriend hapa chuoni ambaye tunaongea vizuri, tunasaidiana kwenye masomo na pengine hata kuna hisia za kimapenzi, lazima anipe hela, lazima mimi anipeleke saluni, lazima anipeleke Coco Beach, lazima. Tuna kesi tuliwahi kukutana nayo, tulikuja hapo chuoni tukawa tunazungumza na baadhi ya watu. Binti ameingia mwaka wa kwanza, mwaka wa tatu kijana akampenda, akamwambia sasa unajua naomba tu unisaidie bumu lako, alafu na mimi tutakuwa tuna share, mwezi huu tunakula langu, mwezi ujao tunakula lako, hivyo hivyo. Unaona? Akamdanganya binti wa watu kwamba na yeye ni mwaka wa kwanza, lakini yeye yuko faculty nyingine na huyu yuko faculty nyingine. Kumbe kijana yule yuko mwaka wa tatu na yuko temu ya mwisho ndio anamaliza. Binti wa watu ameishia kuambulia mimba, ameishia kuambulia bumu lake linachukuliwa na jamaa na kumlipa, na wakaachana hivyo hivyo kwenye mataa. Akaishia kuja kwenye ushauri. Sasa nataka kuambia vipaumbele ni vya muhimu sana, kujitambua kwamba mimi ni nani na vipaumbele vyangu viwe nini. Najaribu kuongezea kwenye mambo mengi yaliyosemwa hapa: jenga jina, uadilifu, uaminifu, shughuli za kijamii na ndoto za pamoja, kuwa na malengo ya pamoja. Amezungumza mzee hapa, kwa sababu tuna dakika 20 tu, sitaki kuchukua muda mrefu. Hayo yanajenga mahusiano ya kwako wewe kwanza, wewe kama wewe. Unajua mahusiano yanaanza na wewe kama wewe. How do you view yourself? Kisaikolojia unajionaje? Kuna mwingine ambaye ndani yake anajiona ana a big miss, anajiona kwamba mimi sifai, sina chochote, na ili nimpate yule lazima kwanza ni kama atatafuta hela hata bumu lake ahakikisha anampendezesha huyu msichana ili ampate. Kwa nini? Kwa sababu yeye mwenyewe ndani yake hayuko satisfied. Sijui mnanielewa? Yeye mwenyewe ndani yake ana hombwe katika mahusiano, ana hombwe kubwa, hajiamini, insecure, kila kitu. Kwa hiyo kitakachomsaidia ili aonekane katikati ya wenzake kwamba na yeye ana kitu anaweza kuofa ni kuhakikisha kwamba huyu nitampeleka nje, tutakuwa tunaenda Coco Beach kila siku, yeye aniona na mimi mwanamme na mimi natoshea. Hiyo ni saikolojia kabisa. Kwa hiyo lazima kwanza tujitambue na umuelewe hata mwenzako mnayehusiana. Mahusiano ni wewe mwenyewe kwanza, ndani una mahusiano gani wewe mwenyewe na wewe mwenyewe, yani yourself, how do you relate yourself, wewe mwenyewe kwenye akili yako na kwenye mahusiano yako wewe mwenyewe unajionaje? Kwa sababu ile ya ndani unavyojiona ndio itakayokufanya uhusiane na watu wengine. Utahusiana na mtu mwingine kama unajiona wewe unatosha, unajiona wewe unajitafuta na unajipata na unajielewa, ndivyo utakavyohusiana na mwingine. Lakini kama wewe mwenyewe kule ndani hujipati, hujitafuti, hujitambui, uko huko, ueleweki, lazima hata unavyohusiana na wengine itakuwa ni mgogoro. Kwa hiyo mi nafikiri ni very very important kujiangalia mahusiano yako wewe mwenyewe. Na hapa tumezungumza mahusiano ya kimapenzi, lakini mi ningependa niwapeleke pia kwenye mahusiano mengine mengine. Kuna mahusiano ya wewe mwenyewe unavyojiangalia, kuna mahusiano ya wewe na Mungu, nayo hayo ni mahusiano. Na kijana mmoja amezungumza hapa juu ya malezi, juu ya viongozi wa dini wana impact nini kwetu, wanatutengenezea mindset gani, wazazi wanatutengenezea mindset gani kwenye malezi tulio nayo, jamii imetutengenezea mindset gani. Hivyo vitu ni vya msingi sana katika kukutayarisha wewe hata baadaye kuwa mtu mwenye mahusiano yaliyo balance. Lakini kama havipo hivyo vitu, Yaani utakuwa ni kijana huko huko tu, hata ukija kuoa au ukija kuolewa, lazima hayo mahusiano yatakuwa na shida huko. Muwe na pesa au msiwe nazo, uchumi uwe mzuri au uchumi uwe mbaya. Kama alivyosema baba hapa, kuna ndoa nyingi sana tunazisuluhisha. Watu wana pesa za kutosha, watu ni wakurugenzi, watu wana mahela ya kutosha kabisa, hawana shida ya pesa hata kidogo. Nyumba wanazo, magari mazuri wanayo, lakini wako frustrated, wana mental health challenges kwa sababu ya mahusiano kwa mabaya. Kwa hiyo lazima hili jambo la kwanza kujitambua, jambo la pili kumwomba Mungu, hata Mungu mwenyewe akusaidie unapohusiana wewe mwenyewe na Mungu, mahusiano yenu yakoje? Unajua ukiwa na mahusiano na Mungu unakuwa na hofu. Utajua msikitini wanakuambia nini, utajua kanisani maneno ya Mungu yanasema nini. Wewe na hiyo itakutengenezea aina fulani ya maisha. Itakutengenezea aina fulani ya maisha. Huwezi ukafanya vitu tu ili mradi. Unahofia hivi hii nikifanya Mungu anapenda kweli? Hivi hii kutembea kabla ya ndoa ni haki? Ni sawa? Hii inakusaidia. Na siamini kwamba kuna dini yoyote inayotuambia kwamba vijana watembee tu, wafanyefanye tu ngono tu kabla ya wakati wake. Hivi ipo? Wote, hata mafundisho ya kimaadili yanatufundisha kwamba tusubiri kwa wakati. Na hiyo ndio priorities. Kuna wakati wa kuingia kwenye mahusiano, kuna wakati wa kuolewa, kuna wakati wa kusoma, kuna wakati wa kupata watoto. Kuna, yani kila kitu kinaenda kwa utaratibu, na Mungu ameweka hiyo dhana hiyo. Kila kitu kiende katika utaratibu wake na kwa muda wake. Lakini hivi vitu sasa hivi tumevibadilisha. Matokeo yake tunaona ukatili mwingi kwenye jamii, kwa sababu wengine wanachukuana tu hivyo hivyo, akifika huko anasema mimi sikukupenda kwanza, haukuwa chaguo langu. Hamjawasikia watu wanasema she was not my choice, he was not my choice. Lakini walikuwa wanapendana, walikuwa wanashikana mikono pale chuo kikuu cha Dar es Salaam. Hawa vijana hawana hata adabu. Binti anaingia kwenye hicho chumba, maanake wanalala sita. Anaingia kwenye hicho chumba na huyo boyfriend wake. Wanakaa pale kitandani, wanapanda pale kitandani. Sisi tuko pale tunazungumza na mwanangu. Nikamwambia, kwani kwa staili hii ndio nini hiki mwanangu? Anasema mama, kwani hapa ndio kawaida tu. Yaani hata hii sio issue. Hey, I was amazed, I was shocked. Sio vitu tulivyovikuta sisi wakati tunasoma. Kulikuwa na utaratibu, yani unaona aibu kwamba hichi kitu kinaweza kikatokea. Lakini sio nyakati zenu. Kuna vitu ninyi mmeiga. Na nikamwambia huyo mwanangu, kwani hii wewe unaionaje? Anasema mama, tumeshazoea sasa tunafanyaje? Unahama chumba? Maana naye anasema ana haki ya kile kitanda chake. Kwa hiyo wewe unafanyaje? Sijui eti mnaviona mvioni huko? Vipo. Lakini tuna vitu tumeiga ambavyo sisi kwenye jamii yetu ya sasa hivi havikuwepo. Mambo ya zawadi zawadi haya, maua. Hivi maua tulikuwa nayo? Eti Dr. Rita, wewe uliletwaga maua? Hivi vitu yani tumeiga. Na sisemi kwamba ni vibaya sana kuiga, lakini tumeiga vitu ambavyo sasa vinatupeleka mahali ambapo tunajikuta tunalazimika kufanya mambo ambayo sio yetu na uchumi wetu hauturuhusu. Umetoka kwenye familia ya kimaskini, wazazi kule Kigoma wameuza mbuzi, kule Bukoba kule wameuza kahawa, wamemaliza akiba yote, wanakuletea wewe hapa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kumbe hapa chuo kikuu cha Dar es Salaam umepanga chumba mahali fulani, unaishi Riverside na unaishi na mwanamke mwanafunzi mwenzako. Wazazi wanachojua, wanajua wanasapoti mtoto wao, wameuza vimbuzi vyao, kila kitu, lakini wewe kuna wakina Rozi unatakiwa uwatunze. Kwa hiyo kuna masuala ya msingi na vipaumbele ambavyo ni lazima tuviangalie katika nyakati hii. Vijana, msijisahau kwamba mmetoka kwenye familia gani. Swala kuwa na kiasi, kuwa watu wa kiwango fulani cha kujitambua na kujua kwamba nina majukumu haya, natakiwa kujua, natakiwa ni balance muda wangu vizuri, huu muda wangu naufanya nini. Hata kwenye kusoma una kiasi cha kusoma. Ndio maana kuna saa ya kula, ndio maana kuna saa ya kulala, ndio maana kuna saa ya leisure time kwenye ratiba, ndio maana kuna physical exercise na kadhalika na kadhalika. Kila kitu kinatakiwa kiende kwa wakati na kwa muda. Tukifanya hivi itatusaidia sana, tukijua kwamba mimi hapa shuleni nipo nasoma, lakini nikimaliza swala la mahusiano litakuja, Swala la fedha zitakuja, wengine wamezungumza hapa, upendo, heshima, kusaidiana, upendo ule ukiwepo, vingine vyote vitakuja. Hizi ndio experience tulizozipata na sisi. Wengine tumeolewa, wakati mwingine labda mwingine alikuwa anacho, mwingine hana, au hata tulitofautiana wakati mwingine hata mishahara na vipato, lakini kwa sababu ya kupenda, na upendo unajua ni choice. Upendo ni choice. Yaani unaamua kwamba mimi nampenda huyu irrespective of whatever. It's a choice. Kwa hiyo unaamua kwamba anacho au hana, mimi nitampenda tu. Na hiyo ndio upendo wa kweli na ndio kinachotakiwa kwenye jamii. Lakini kama upendo utakuwa unaangalia ana nini, hiki ana, mimi simpendi, hiki ana, utashangaa kesho atakuwa navyo vile ulivyokuwa unaona hana, au kesho atakuwa hana vile ulivyofikiri anavyo. Asante. Wewe nikaribishe mzee naye amalizie.
Asanteni. Na kwanza mimi naona kama nimeheshimiwa sana kuzungumza na vijana kwa umri wenu. Ni wangapi wenu bado wana wazazi wao? Asante. Swali la pili, ni wangapi wenu mnakaa na wazazi wenu kujadili mambo haya? Asanteni wa watatu. Asante sana, asante sana. Kwa nini? Kwa sababu majadiliano kama haya hayapo, mara nyingi imekuwa kama ni tabu kuzungumza mambo haya kwenye jamii, na kwa bahati, sio bahati, kwa jinsi ambavyo ya tabia za kijamii za kanuni na desturi, haya huwa hayazungumzwi sana, hasa sisi wa Afrika. Na ndio sababu utakuta Dr. Masala Kulango hapa anazungumza juu ya kuiga utandawazi, ambao kuna rafiki yangu mmoja anasema umekuwa utandawazimu. Watu wamekuwa wapesi sana kuiga mambo ambayo sio ya msingi. Na mimi naomba niwaambie kwamba hili mnalolifanya la kutafuta, kuelewa na kujadili mambo haya ni la msingi sana. Hilo la kwanza, la msingi sana. Na ni katika hayo ya utandawazi hayo, mimi nawasihi sana. La pili, nawasihi sana msiwe na haraka ya kufanikiwa. Hakuna kitabu cha kidini, hakuna viongozi wa vidini wataacha kuwaambia kwamba muwe na saburi, muwe na subira. Haraka haraka haina nini? Haina baraka. Naona tatizo kubwa mojawapo ambalo lipo katika jamii kwa vijana wetu wa leo ni kupata hadhi ya haraka. Nionekane kwamba mimi niko wa aina fulani kwa haraka sana. Nataka kupendwa kwa haraka. Afanikiwe, apate. Amezungumzia mambo ya nyumba ya haraka sana, kwa haraka sana. Na kwa misingi hiyo utakuta kwamba vijana wengi sana wamekosa mafunzo ya kimsingi, wamepata msongo wa mawazo, wamekuwa very traumatized, na jamii yetu inaenda mahali ambapo ni pabaya. Kwa sababu utakuta kwamba si wengi ambao mmekosa mazungumzo na mahusiano ya karibu na wazazi wenu kwa kupenda. Hasa siku hizi utakuta kwamba ninyi mmekuwa katika enzi ambazo wazazi wanaondoka hapo saa 11 asubuhi au saa 12, ninyi wenyewe mmeondoka hapo kwa gari, mmepelekwa shule huko. By the time nakutana nyumbani, si ajabu mama anauliza, mtoto amepata chakula huko? Umempa chakula? Umempa dawa? Mahusiano yanaonekana siku labda ya weekend wametulia. Lakini utakuta kwamba mahusiano ya karibu sana na wazazi au watu walio wazima ni yale ya kutoa, kupeleka fedha, kupeleka shule, kupeleka hospitali. Hayo ndio makubwa, lakini haya ya kujifunza watu wanaishije na hivi hayapo. Na matokeo yake ni kwamba tunajenga jamii ambayo ina msongo mkubwa wa mawazo. Na mimi nasikitika na vijana hii YLPT Mmeambiwa kwamba kazi yake mojawapo ni nini? Ni ushauri. Kuna mahali pengine niwaambia kwamba jengo hili limebarikiwa sana kuwa na ofisi kama nne hivi zote za ushauri. Mimi mwenyewe niko kwenye ninasimamia shirika linaloitwa WIPER, World Initiative for Peace, Education and Reconciliation. Sasa unapozungumzia peace, education and reconciliation unazungumzia mahusiano. Unaona? Na naomba niwaonyeshe kwamba mwe na tahadhari. Msije mkajilaumu, msije mkajitafutia mambo ya haraka, na msije mkajilaumu. Nilikuwa nataka kuambia kwamba vijana wanashindwa kujiamini. Nataka kurudi pale kwenye identity. Wanashindwa kujiamini kwa kutokujifahamu kwa ukaribu, wanatoka wapi. Ninaomba niwaambie kwamba let me use unasema you are all wonderfully and beautifully built. Yani you have been created. Huyo ambaye amekutengeneza wewe umekuja kwenye ulimwengu sio baba yako na mama yako. Mungu aliyeamua kwamba uje hapo ulimwenguni amekuweka uwe mzuri sana na ana mpango mzuri sana wa maisha yako. Unaona? Sasa tatizo kubwa letu wote, including myself, katika umri wangu mimi, kama nina jambo ambalo nina regret, nikwambie ni wazi, kama katika uzima huu kama kuna jambo ambalo nina regret ni jambo ambalo tangu nikiwa umri wenu sikutafuta kwa ukaribu kabisa kwamba Mungu nataka nifanye nini, niishi nikikufanyia nini katika ulimwengu huu wa leo. Unaona? Kumbe wakati ule kama ningemtafuta Mungu sana, unataka nifanye nini katika maisha, niwe nini katika maisha, una kusudi gani la kuniweka hapa ulimwenguni? Ningejua kwamba yeye ndiye aliyeleta ulimwenguni, kwa hiyo mimi ni wake, kwa hiyo identity yangu sio ya wazazi tu, nimewekwa kama wazazi wamewekwa kama lakini amenipitisha hapo kwa kusudi fulani katika maisha. Sasa ninafanya nini hapa lazima iendane na kile ambacho Mungu amekusudia. Kwa kusudi gani na baadaye? Kwa taarifa yenu, ili Mungu afurahishwe na wewe. Sasa je, hili unalotenda katika mahusiano ulio nayo ni kwa ajili yako au ni kwa ajili ya yule aliyekuleta? Unaona, hilo swali hilo halipo katika jamii, na wengi wetu tuna katika utandawazi tunafikiria kwamba I can do everything on my own, nitafanya mimi vile ninavyotaka. Nimesikia neno moja hapo kwamba mwanaume wa kweli. Naomba niwaambie kwamba mwanaume wa kweli au msichana wa kweli ni yule ambaye anamcha Mungu, ametambua kwamba yeye ni nani, yukoje mbele za Mungu na anamwogopa Mungu. Na ukimwogopa Mungu, naomba nikwambie kwamba maisha yako katika jamii yataonekana kwamba huyu mtu ni wa imesemekana hapa kwamba nitamfahamu huyu mtu kwamba ana hela au hana hela, sio? Hata utamjuaje? Utamjua kwa ile tabia yake, sio kwa sababu amesambaza hizo fedha hapo mahali au amekununulia hiki na kile. Utamwona tu huyu tabia yake ikoje, sio? Na tabia haianzi kwenye kule kutoa fedha, itaanzia pale pale ndani pale, kuna nini kinatoka. Naona yale yenye thamani ni yale yanayomtoka mtu, sio yale ambayo yanafanya nini, anayapokea au yanaingia. Mnanipata? Kwa hiyo ni vizuri mimi naomba mwishoni hatimaye niseme kwamba mjitahidi sana, mjitahidi sana katika maisha yenu, msije mkawa wapumbavu, mwe wenye akili. Wale wapumbavu ni wale ambao wanatafuta vitu kwa haraka na kufanikiwa kwa haraka. Mimi naomba niseme kwa haraka kwenu kwamba huo ni kutafuta upepo. Si niwaambia pale mwanzoni utakuwa unajenga kwenye nini? Kwenye mchanga. Hapo unakwenda kuwa mpumbavu. Lakini mtu ambaye ana akili atatulia, ajielewe, ajue kwamba mimi niko hapa kwa sababu gani na ninachofanya kina affect, kinagusa watu, kinagusa jamii kwa njia gani. Unaona? Kwa misingi hiyo utakuta kwamba sitafanya jambo ambalo litamuumiza mwingine, na wakati limemuumiza mwingine, na yule ambaye ameniweka hapa ulimwenguni yeye ndiye wa kwanza.
Unasema kwamba vijana ndio nini? Ndio taifa la kesho. Sasa taifa la kesho ambalo limechanganyikiwa, taifa la kesho ambalo lina msongo wa mawazo, taifa la kesho ambalo anataka utajiri wa haraka haraka. Akili ni mojawapo ya vitu ambavyo Mungu amekupa. Tutatambua huyu mtu ana akili timamu kwa jinsi ambavyo ametambua ni wapi akili yake inatoka na anaitumiaje. Tutakuona kwamba wewe ni mjinga huyu, kwa sababu mambo yale unayoyafanya hayaendani na nini na tunavyokutegemea katika jamii. Una control nini hisia yako, lakini ni nani ambaye ana uwezo wa kucontrol nafsi yake? Ni nani ambaye anaweza kucontrol? Ndipo hapo niwaambie ni kwamba wote tunamhitaji nani? Mungu. Na ni hekima na unyenyekevu kutambua kwamba yupo aliye juu zaidi ya filosofia zote za ulimwengu, ni yeye peke yake, Mungu.
Tunachokosa vijana ni platform ya kuzungumzia haya mambo, lakini kuwa na hii platform na ni kwamba kila mwezi tutakuwa na session kama hii kwa mwezi, kila mwezi. Na ningetoa utaratibu wa YouTube channel yetu tutakavyofanya kazi, na tungeomba support yenu kwa kuifuatilia na kujifunza. Kila wiki tutatoa episode moja ambayo itakuwa ina cover experts tofauti tofauti kwa kila wiki episode moja. So kwa mwezi tutakuwa na episode 4 na tutakuwa tunazungumzia themes ambazo tumezionyesha pale na nyingine ambazo mtakuwa na interest nazo pia ambazo tunahisi ni za vijana zinapaswa kusemewa na kuzungumziwa, basi tutakuwa tunazipandisha kila wiki hapa. Na baada ya kusema hayo, basi mnaweza tukarudi kwenye Citizen. Tunawashukuru sana. Basi tuwapigie makofi kwanza.